Tabora, karibu Toronto.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda, mkoa wa Tabora una fursa kadhaa, lakini pamoja na kutenga maeneo ya uwekezaji bado tunahitaji msukumo wa wizara kutuletea wawekezaji katika sekta kadhaa. Tuna hifadhi katika wilaya ya Kaliua, katika baadhi ya maeneo tuna hifadhi ambazo zinavutia sana. Tuna hifadhi ya Mto Ugala iko chini ya TANAPA, lakini tuna hifadhi ambazo zinatoa utalii wa uwindaji pamoja na utalii wa picha na utalii wa wanyama, lakini hatuna uwekezaji mkubwa katika eneo hilo. Endapo utapata wawekezaji, usisite kuwasukumia Kaliua, kuwasukumia Tabora ambako tuna fursa za kutosha. Tunazalisha sana asali, lakini hatuna viwanda katika maeneo yetu. Ni muhimu tuwe na viwanda ili tuweze kuleta tija na wananchi waone tija ya kuzalisha asali. Wilaya ya Kaliua ni wilaya ya pili ambayo iko katika mkoa wa Tabora kwa mifugo mingi, lakini hatuna kiwanda cha kusindika nyama. Tuna mifugo mingi sana. Kwa hiyo tunaomba wizara yako ione umuhimu wa kusukumia wawekezaji huku ili kuweza kuwa na fursa ya usindikaji wa nyama. Wilaya ya Kaliua katika mkoa wa Tabora inazalisha zaidi tumbaku, lakini inazalisha zaidi kuliko wilaya zote katika nchi hii. Zaidi ya asilimia 60 ya tumbaku inatoka Kaliua na kiasi fulani inatoka Urambo, lakini bado hatujapata uwekezaji mkubwa wa viwanda kwenye eneo hilo. Tunaomba Mheshimiwa Naibu Waziri uone namna bora ya kuhakikisha kwamba tumbaku inayozalishwa kwetu basi ina tija zaidi kwa kuwa na ajira kwenye viwanda vya usindikaji. Lakini sasa tunaelekeza nguvu kama mkoa kwenye uwekezaji wa hewa ya ukaa. Nako tunaomba tutakapoona wawekezaji wasukume katika eneo letu ili waweze kuwekeza, tuweze kupata mapato na kuzuia uharibifu wa mazingira kwenye hewa ya ukaa.
Lakini nyinyi ni mashahidi, hizi ni juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuifungua Tabora kuwa kitovu cha uchumi wa nchi hii. Moja ni kuona sasa miundombinu wezeshi kama reli ya kisasa. Hapa ndiyo patakapokuwa junction, wenzetu wanasema, yaani itakuwa ndiyo ambapo reli kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kwenda Kigoma mwisho wa reli na kuendelea katika nchi za jirani. Hapa ndiyo ambapo patakuwa kitovu cha reli hiyo. Lakini pili, tunaenda kufungua bandari kavu hapa Tabora. Ndugu zangu, hii ni fursa kwa wanatabora. Miundombinu hii ndugu zangu ndiyo ambayo itaenda sasa kuvutia wawekezaji wengi kuja kuwekeza katika mkoa huu. Na mimi kama naibu waziri katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tutahakikisha tunavutia na kuelekeza wawekezaji wengi kwa kuwaambia fursa zilizopo. Mosi, nimeelezwa kwamba tayari mmeshaanza kutenga maeneo kwa maana ya kuwa na mipango endelevu ya ardhi, mipango bora ya matumizi ya ardhi, kwa maana maeneo ya uwekezaji wa viwanda na kadhalika. Haya ndiyo mikakati ambayo tunaamini sisi itaweza kuvutia wawekezaji wengi katika mkoa huu wa Tabora. Lakini pili, tumekubaliana kwamba mtakapoandaa kongamano la uwekezaji katika mkoa wa Tabora, na mimi lazima nije na kuvutia wawekezaji wengi zaidi waje kushiriki katika kongamano hilo ambalo naamini mtaeleza kwa kina sana fursa zilizopo katika mkoa huu wa Tabora. Lakini pili, mmesema sana kuhusiana na zao la asali ambalo tayari pale Sikonge mmeshaanza kuwekeza uwekezaji mkubwa wa kuchakata asali, lakini pia kule Kaliua mkuu wa wilaya ndugu yangu Daktari Rashid Chuachua amesema nao wamejipanga. Na mimi hizi ni fursa ambazo lazima tuseme hapo katikati kulikuwa na waharibifu ambao walikuwa hatupendi kuona Tabora inakuwa kimaendeleo hasa katika sekta hii ya asali. Tayari ile dhana au nadharia ya kwamba asali ya Tabora ina ubora tumeshaifuta na watu wameshaelewa, na sasa uwekezaji mkubwa unaenda kuja katika mkoa huu katika sekta hii ya asali. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tabora, naomba sana tuwatumie wataalamu hawa chini Ya katibu tawala wetu ndugu yangu classmate wangu Daktari John Rogatus Mboya, ambaye kwa kweli amejitoa kwa moyo wa dhati kuhakikisha azma ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha sekta binafsi inakuwa sekta kiongozi ili kuendeleza uchumi shindani na viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu na hasa watu wa Tabora. Lakini pia najua kuna changamoto mbalimbali kwenye sekta ya viwanda ambavyo vilikuwepo ambavyo vifanya kazi vizuri. Mojawapo ni kiwanda cha nyuzi Tabora, lakini pia najua kuna kiwanda cha maziwa ambacho nacho hakiendi vizuri sana, na kiwanda cha mazao ya misitu, lakini pia Manonga Ginneries. Najua hivi viwanda vyote vina changamoto, lakini zaidi kiwanda kile cha kuchakata mpunga kwa maana ya Tabora Rice Mills. Ndugu zangu wana Tabora, niwahakikishie serikali tunajua na tayari hatua mbalimbali zinachukuliwa ili kuona tunakwamua na kuiona Tabora ile ya wakati ule ambayo ilikuwa na sifa kubwa hapa Tanzania inarudia ubora wake. Na hili ni lengo la awamu ya sita kama nilivyosema, kuhakikisha sasa tunafungua Tabora ili iweze kuwa kitovu cha uwekezaji kwenye sekta mbalimbali.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.